Taarifa ya mradi wa bustani na kuzalisha miche ya kupanda miti katika hifadhi ya shamba la miti Mbizi Sumbawanga kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024 Ndugu Godfrey Eliakimu Mzava. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kwa kushirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga tumekuwa na shughuli za upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Katika mwaka wa fedha 23/24 Manispaa ya Sumbawanga kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ilipanda jumla ya miti 892,378 ambapo wastani wa miti iliyokuwa inaendelea kukua ni 81%. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa mwaka wa fedha 24/25 tunatarajia kuzalisha jumla ya miche 1,250,000. Kati ya hiyo miche milioni 1 itagawiwa bure kwa wananchi na taasisi za serikali na binafsi katika mkoa wa Rukwa, na miche 250,000 itapandwa katika maeneo ya hifadhi na vyanzo vya maji. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, upandaji wa miti katika kitalu namba 23/4A chenye ukubwa wa hekta 14.7 ulifanyika mwaka 2023 na jumla ya miche ya miti 16,332 aina ya misindano imepandwa. Gharama ya mradi huu ni shilingi za Tanzania milioni 12,708,630 na mradi huu wa kuzalisha miche hadi utakapokamilika unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi milioni 124,832,000. Hivyo jumla ya mradi yote ni shilingi za Tanzania milioni 137,540,630 ikiwa ni fedha za serikali kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa bustani na upandaji wa miti una manufaa makubwa kimazingira, kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa Sumbawanga na taifa kwa ujumla.
Shamba hili la wenzetu ambao ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, namna ambavyo wanaendelea kufanya uhifadhi lakini pia uzalishaji wa miche ambayo wanagawa kwa taasisi mbalimbali pamoja na wananchi kwa ajili ya kuendeleza dhana ya urejeshaji wa uoto asili ambao umepotea kwa muda mrefu kupitia upandaji wa miti. Na tumeona toka tulipokuwa tunashuka shamba hili namna ambavyo limeendelea kutunzwa pamoja na kitalu chenyewe cha hapa, lakini pia tumepita kwenda kuangalia chanzo cha maji ambacho kipo ndani ya hifadhi ya Mbizi, namna ambavyo kimeendelea kuhifadhiwa na kinapoendelea kutoa maji kwa wingi, tofauti hata na pale awali ambapo kilikuwa bado hakijafanyiwa uhifadhi mzuri. TFS wanafanya kazi kubwa na nzuri ya utunzaji wa misitu yetu ndani ya taifa hili, ikiwa ni pamoja na katika eneo hili la Mbizi. Tunawapongeza, kazi ni kubwa na nzuri.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Sisi sote ni mashahidi. Toka tunapotoka kule juu unaona hata hali ya hewa namna ambavyo imebadilika. Kwa hiyo uhifadhi wa misitu, miti pamoja na mazingira, kila siku ambapo tunaendelea kuzungumza faida zake ndio hizi ambazo zinaonekana, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Na kuhusu masuala ya utunzaji wa vyanzo vya maji tumezungumza pale chini. Mwenge wa Uhuru oye! Hivi vitalu vikikamilika, miti ikifika hatua ya kuondoka eneo hili iende ikapandwe kwa wingi sana katika maeneo yetu yote, kama yalivyo maelekezo ya ofisi ya makamu wa rais kupanda miti milioni 1.500 kila mwaka wa kila mwaka wa fedha wa kila halmashauri. Sasa hapa tuendelee na jukumu hilo kama ambavyo tumeendelea wakati wote, na muongeze nguvu, wananchi waendelee kuhamasishwa. Zoezi la upandaji wa miti na uhifadhi wa mazingira ni zoezi muhimu, kwa sababu mazingira haya ndiyo ambayo yanapatia kila kitu kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu. Mwenge wa Uhuru oye! Katika kuendelea kutambua kazi hiyo kubwa na nzuri ambayo wanafanya watu wa TFS, na tutamkabidhi hapa Mwenge wa Uhuru mhifadhi mkuu wa shamba hili kama ishara ya kutambua kazi ambayo wanaendelea kuifanya nzuri, lakini pia tukiendelea kuwapa moyo wa kuendelea kufanya kazi ya uhifadhi wa mazingira.
Anwar Mohamed Mbwilo ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga mjini. Leo tarehe 7 mwezi wa 9 2024, Mwenge wa Uhuru uko katika wilaya yetu ya Sumbawanga mjini, na tumetembea miradi mbalimbali, na hivi tumetoka kutembelea kwenye mradi wa Mbizi, misitu ya Mbizi ambayo tumejionea miti mingi imeoteshwa, lakini tumejionea vyanzo vya maji. Tumefika hapa tumepata maelezo kutoka kwa mhifadhi mkuu wa mazingira pale, azungumzia swala la maji. Kipindi cha kiangazi maji yalikuwa yanakatika, lakini kwa sasa maji yanapatikana kwa muda wote, ambao pia hata kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru wa 2024 unazungumzia tunza mazingira, Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo vyanzo vya maji ni jambo la msingi sana. Hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia sana swala la maji. Tunatambua maji ni uhai, maji ni kila kitu, hakuna mbadala zaidi ya maji. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania na Wanasumbawanga kwa jumla waweze kutunza vyanzo vya maji kwa maslahi ya kwao wenyewe na vizazi vyao.
Awali kabla ya uhifadhi haujawa mzuri sana, hivi vyanzo vilikuwa vina uwezo wa kutoa maji msimu wa mvua tu. Msimu wa kiangazi vilikuwa vinapungua na wakati mwingine kukauka kabisa. Lakini kuanzia mwaka 2010 kuja huku mbele, kwa jitihada kubwa za serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ya kuimarisha uhifadhi ndani ya hifadhi, kuondoa wavamizi na shughuli zozote za kibinadamu ndani ya hifadhi na kuotesha miti mingi rafiki kwenye vyanzo vya maji. Ndio sasa hivi matokeo ni haya, tunazalisha maji ya kutosha ambayo yanatumika na wananchi kipindi chote cha mwaka.
Kama hapa kwenye
Ubadiliko wa maji umekuwa ni mzuri tofauti na awali. Tulikuwa hatupati maji kwa wakati, tulikuwa tunafuata maji kutoka mbali tuyafikishe majumbani. Lakini kwa saa hizi mabadiliko ni makubwa na maji tunayapata kwa muda mwafaka. Tunawaasa wananchi utunzaji wa mazingira, wapande miti.